Jeshi la polisi mkoani Ruvuma linawashikilia katibu wa chama cha mpira wa miguu katika manispaa ya Songea, Kelvin Haule, na mkatisha tiketi Alon Mapunda kwa kuuza tiketi bandia kwenye mchezo kati ya Majimaji na Mgambo ya Tanga. Hamza Mashole ana taarifa kamili.
Manispaa Songea Sufa Kevin Haule na mkatia tiketi Alon Mapunda wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa kuuza tiketi feki. Kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Zuberi Muhombeji anasema tiketi hizo zilikuwa zimetumika mwaka jana katika mchezo wa Majimaji na timu ya Ndanda kutoka mkoani Mtwara.
Tiketi hizo zilipatikana katika kitabu ambacho kwa kinakuwa na tiketi 100. Kwa katika uchunguzi zilionekana kwamba tayari ameshauza tiketi 80 ambazo zilikuwa na thamani ya shilingi 157,000.
Naye mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Ruvuma Golden Sanga amesema tabia hii imekuwa ikielekezwa katika ofisi yake, wakati mwingine kwa timu ya Majimaji.
Leo limethibitika, na kwa hivyo baada ya kuthibitika, mimi nina ushahidi, ninazo tiketi za mchezo wa Majimaji versus Ndanda ambao ulichezwa mwaka jana, zimeuzwa kwenye mchezo huu, na nilikuwa hapo ndani saa hizi. Kiukweli nimesema ni vizuri hawa watu wachukuliwe hatua, waende polisi wakajieleze ni kwa utaratibu gani, kwa sababu kiutaratibu ni kwamba timu zote mbili zinapoisha tiketi zinatakiwa zikutane na viongozi wa Faru wakutane nao wakubaliane, kama kuna nyongeza ya tiketi zifanywe kwa makubaliano. Jambo hilo halikufanyika.
Nao wadau wa soka walikuwa na haya ya kusema.
Kama mdau wachukuliwe sheria na ikiwezekana wajiuzuru, eneo uongozi hauwafai.
Mimi nilijisikia vibaya kwa sababu sio jambo jema, watu wanapigana kufa na kupona kwa ajili ya kuhakikisha klabu ya Majimaji inafanya vizuri, na pia walioiba tiketi ndio miongoni mwa watu ambao wanaisema klabu ya Majimaji kuwa viongozi wa klabu ya Majimaji wezi, viongozi hawa hawafai.
Nikiripoti michezo kutoka mkoani Ruvuma, mimi ni Hamza Mashole wa TBC.